Chuo cha Mafunzo ya Ufundi Stadi VETA mkoani Shinyanga kimebainisha kukabiliwa na tatizo la wizi tangu mwanzoni mwa mwaka huu, huku baadhi ya wanafunzi wakidaiwa kuhusika kutekeleza wizi huo wa vifaa mbalimbali na kuathiri ufundishaji. Mkuu wa chuo hicho Magu Mabelele ameeleza hayo mbele ya Aaron Laizer ambaye amemwakilisha mkuu wa wilaya ya Shinyanga Julius Mtatiro katika mahafali ya 42 ya chuo hicho. Tunaungana na mwenzetu Kasisi Costa kutoka Shinyanga kwa ajili ya kupata ufafanuzi wa taarifa hii. Kasisi,
Mkuu wa chuo cha mafunzo ya ufundi stadi VETA mkoani Shinyanga Magu Mabelele, ambapo amesema kwamba uhalifu huo umeendelea kuleta shida na athari kwa wanafunzi, lakini pia katika swala zima la utoaji wa elimu.
Uzio wetu ni wa wavu, tumekuwa tukiishi tukiwa salama kabisa kwa miaka mingi tukiwa katika hali hiyo, lakini kuanzia mwaka huu tumeanza kupata viashiria visivyokuwa vizuri sana, viashiria vya watu kuingia ndani ya chuo na kufanya uhalifu na wengine wakishirikiana na wanafunzi wa kwetu waliopo ndani hapa. Kata yetu ya Kizumbi hii imekuwa na watu, mwingiliano wa watu wengi na makazi yameongezeka sana. Inawezekana ni kwa sababu ya mwingiliano huo kuna uhitaji pia wa kuongeza nguvu ya usalama kwenye eneo hili. Na ni eneo pia ambalo pia lina viwanda kwa karibu, viwanda vikubwa.
Kwa upande wake mwakilishi wa mkuu wa wilaya ya Shinyanga Julius Mtatiro, ambaye ni afisa tarafa ya Samuye Aaron Laizer, amesema kwamba yale yote yaliyobainishwa yatakwenda kufanyiwa kazi, ikiwemo kuhakikisha kwamba unatafuta usafiri wa umma ili kuwarahisishia usafiri wanafunzi hao.
Vyuo hivi vimekuwa msaada mkubwa katika maendeleo ya taifa, hasa wakati huu ambapo serikali inahimiza swala la uwekezaji katika viwanda. Kwa hiyo msijione kama ni watu duni, mjione kwamba ni watu mtakaotegemewa sana na taifa letu. Mtategemewa leo, mtategemewa kesho na siku zijazo. Jambo hili limeanza kushughulikiwa na ofisi ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa ushirikiano na ofisi ya mkurugenzi pamoja na LATRA kwa ajili ya kuanzisha ruti ya kuweza kuhudumia kata nzima ya Kizumbi.
Awali wakisoma risala ya wahitimu hao wamesema kwamba ziko changamoto mbalimbali zinazowakabili ikiwemo swala zima la uhalifu pamoja na ukosefu wa usafiri wa umma.
Tunaiomba serikali iweke utaratibu mzuri unaoweza kutekelezeka kwa vijana wengi wanaomaliza elimu ya ufundi stadi kupatiwa mikopo yenye masharti nafuu ili kuwawezesha kutumia ujuzi wao kujiajiri na kuajiri wengine.
Niwaase sana kwamba mlichokipata mkakitumie kuibadilisha jamii, huku mkimtanguliza Mungu mbele, atawabariki.
Chuo cha ufundi stadi VETA mkoani Shinyanga inaendelea kutoa fani mbalimbali na kuongeza ujuzi utakaoendana na mabadiliko ya sayansi na teknolojia. Kutoka hapa mkoani Shinyanga, Kasisi Costa, Azam News.